Hali gani? Natumai uko salama kabisa, mpenzi mtazamaji wa hii hapa YouTube channel yako pendwa ya Chuo cha Mapenzi, channel ambayo tunakuwa tunazungumzia mambo kadha wa kadha kuhusu mapenzi, kuhusu mahusiano pamoja na ndoa. Jina langu mimi naitwa Private Kungwi. Kungwi mwenye matashtiti yangu, kungwi nisiye na jambo dogo mjini. Yes, na mambo mengi mazuri, mambo mengi matamu, matamu, matamu zaidi ya asali na milo ndani yake. Twende sambamba, kama hauja subscribe fanya kusubscribe hii hapa YouTube channel ili basi usipitwe na mambo mengi kadha wa kadha kuhusu mapenzi, kuhusu mahusiano pamoja na ndoa. Twende sambamba, naitwa Private Kungwi. Na siku ya leo nina mada ambayo mada pambe tu. Mada ya leo nazungumzia picha chafu. Nadhani napoongea picha chafu zinakuwa kila mtu anakuwa anafahamu. Picha zisizokuwa na maadili. Kumekuwa na mlundikano wa watu wengi sana ambao wamekuwa wakirekodi. Yaani ndio imekuwa siku hizi habari ya mjini, picha chafu. Unakuta labda baada ya tukio fulani watu wanaenda wanatoka, sijui ndio pombe, wanasingizia pombe, wanaenda wanafanya mapenzi, alafu mwisho wa siku wanajirekodi video, wanarusha mitandaoni, wanaita connection. Yaani imekuwa too much, ni jambo baya sana ambalo lipo. Pengine utakuwa umekutana na hizo picha chafu kwenye mitandao, kwenye saizi mitandao ya kijamii ni kama yaani ndio kila kitu. Kiasi kwamba katika hii mitandao ya kijamii unaweza ukakuta, yani mitandao ya kijamii unakuta mambo ambayo mmeyafanya yanakuwa yako wazi, yani inakuwa kama ni kioo. Kwa chochote kile mtu anafanya kinakuwa kiko kinajionyesha, kinakuwa kiko wazi. Hili jambo liko sana, haya mambo yako sana, lakini basi kuna kitu kimoja ambacho mtu unatakiwa ubadilike, kwa sababu hili jambo mnaweza mkajikuta mwanamke na mwanaume wanalifanya, lakini mwisho wa siku mwanamke ndo anayekuja kudhalilika zaidi. Tumeelewana? Kuna ile hali ambayo unakuta watu wanarekodiana hizi video, unakuta huyu anamrekodi mpenzi wake, wameenda kipindi hicho akiwa na furaha, lakini wengine sio kama anayekurekodi pia anakuwa anakupenda zaidi. Hapana. Kwa hiyo wanatakiwa wawe makini zaidi, kwa sababu wengi hupenda kutumia hizo video kama kukomoana. Unakuta mtu anasema okay, akitaka kuleta za kuleta namtishia, nazivujisha ili basi kumharibia. Nakumbuka kwamba katika maisha epuka sana kucheza na internet, kwa sababu ukicheza tu kidogo kwenye internet basi itakuja itakukosti huko mbeleni. Itakukosti vipi basi? Jinsi ambavyo itakavyokukosti ni kwamba hivi vitu vinaishi, umeona, vinaishi generation baada ya generation. Kuna watoto ambao unaweza ukawazaa, kuna wale watu ambao unaweza ukakaa nao, tumeelewana? Unakuta watu ambao unaweza ukakuta labda ndugu zako, watoto wako, jamaa zako, unakuta mnakuwa mpo design kama hiyo, tumeelewana? Kwa jinsi mnavyokuwa mko vile, mwisho wa siku inapelekea wale wanaona kile kitu, hebu angalia itakuwaje. Matendo mengi sana yamekuwa yakitokea kutokana na hili jambo. Wengi wamekuwa wakipata madhara makubwa, wengine wanafikia mpaka hatua ya kujinyonga, kujitoa duniani kutokana na ile madhara yanayotokana na hizi picha chafu. Tufanye nini basi? Ndio maana niko hapa Private Kungwi, ili basi kukuelekeza kwamba haya mambo hayafai. Kumbuka hizi simu za mikononi kuna leo na kesho zinapotea. Je, sura yako utaificha wapi? Kwa hili jambo sasa hivi wanaita connection. Hili jambo jamani sio zuri. Wengi wa dada wanahadaiwa na wanaume, anaenda anatembea naye, wanarekodi video, wanarusha kwenye mitandao. Anarekodi anavyonyonya uume wa mwanaume, anarusha kwenye mtandao. Nia yake sijui anataka ndo kizuri kibaya chajitembeza kwa sasa mwisho wa siku.
Anaenda pale akishajirekodi basi ile picha ile video zake basi ile aonekane kwamba na yeye anayaweza vizuri. Jamani, haya mambo hayapo, yameshajitokea sana kwenye klabu mbalimbali, siwezi nikazitaja za mipira. Unakuta watu wanaenda kule imeshatokea kama mara mbili, watu wawili tofauti, anaenda kule baada ya lile tukio unakuta tayari anaenda moja kwa moja kujirekodi, wanaita connection. Hiyo matukio mbalimbali anarekodi, kwa sababu yani hii inakuwa sio vizuri kwa kweli. Kama mnaamua kufanya hayo mambo, haijalishi mpo katika tukio gani, hamjalishi mpo katika mambo gani, lakini mwisho wa siku unatakiwa uwe makini wewe kama wewe. Umakini wa hali ya juu ni kitu ambacho kinahitajika mno. Yaani umakini wa hali ya juu ni kitu ambacho kinahitajika mno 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 mno. Vinginevyo inaweza ikaleta shida. Unatakiwa makini sana. Tafadhali na kuomba, chukua tahadhari. Umeona? Chukua tahadhari, zingatia hayo nilokuambia, na mwisho wa siku maisha yako yatazidi kuendelea. Tafadhali na kuomba, usije ukafanya hilo jambo, sio jambo jema. Mwisho wa siku wanawake wengi wanajidhuru, kwa sababu mwisho wa siku baada ya pale yule mtu ambaye mnarekodi, wakati mwingine mwanamke anarekodi mwenyewe. Unajua wakati mwingine unaweza kusema private kungwi, sio kama sisi wanaume tu tunaorekodi, hata wanawake pia na wenyewe wanarekodi. Kwa hiyo hata wewe mwanamke, tafadhali chunguza hili jambo mara ya pili, halifai. Hizi connection hazifai. Huku yani maarufu hizi siku hizi zinaitwa connection. Hizi video za picha chafu unakuta watu wanarekodiana. Pengine hata wale wametoka siku hiyo kakutana naye siku hiyo hiyo, mwisho wa siku anarekodi, wanarusha kwenye mitandao, kwenye Instagram, kwenye YouTube, wapi wapi wapi. Tafadhali jamani, hili jambo halifai, hili jambo halistahili. Jamani, inabidi tujirekebishe. Mwisho wa siku isije ikaleta madhara makubwa. Kumbuka kwamba kuna jamii ambayo inatuzunguka, kuna watu wanatufahamu. Wewe haujatolewa mtini, kumbuka wewe naongea na wewe mwanamke, haujatoka mtini kwa sababu kwa asilimia kubwa wewe mwanamke ndio mwenye kudhalilika. Achilia mbali huyo mwanaume anayeshika dudu lake na kukusokomezea huko chini. Mwanamke ni mtu ambaye unadhalilika pakubwa mno. Naposema unadhalilika pakubwa mno, namaanisha kwamba mwanamke wewe huyo huyo, mwanamke wewe huyo huyo ndo ukishafanywa vile, ndo unafanywa hayo mambo mwisho wa siku. Kuna watu, wewe haujatokea mtini, wewe umezaliwa, Kuna watu ambao kuna watu mbalimbali ambao wanakuzunguka. Una dada zako, haya hauna dada, una kaka zako, haya hauna, una ukoo wenu, ndugu zako, jamaa zako. Kwa nini ujifikirie wewe tu? Kumbuka huo ni mtandao, na mtandao huwezi ukazuia kwamba labda utoke offline isiwe mkoa wenu wasione au isiwe hapo. Wasipoona wao wataambiwa. Haya mambo yapo. Kumbuka kuna kizazi chako kinakuja, kuna hiyo generation itakuwaje? Jamani, hizi mambo za connection mziache. Hizi mambo za connection hazifai. Nimeona niwaelekezeni kwa sababu hili jambo lipo, jambo hili halifai, jambo hili sio zuri. Kwa hiyo hili jambo halifai, halistahili, wala halina maana na maendeleo yoyote yale, kwa sababu mwisho wa siku ni majuto ambao mwisho wa siku sasa unaweza ukashindwa ufute kuanzia wapi. Umeelewana? Kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza akasema okay, labda hii video ameposti source fulani. Kwa wewe unakuta imepostiwa hapa, imepostiwa hapa. Huwezi ukaenda ukafuta labda kumwambia ufute wapi, hapana. Kwa mwisho wa siku unakuwa hauna raha, mwisho wa siku unakuwa hauna amani, mwisho wa siku unakuwa unaishi duniani kama sijui uko wapi. Mwisho wa siku pia kuna watoto wako wataiona hiyo kitu. Yaani usijifikirie siku zote, mwanamke funguka akili. Naongea na wewe kwa sababu wewe ndio mtu wa kwanza kudhurika, achilia mbali mwanaume. Yaani jinsi pale hata katika video mwanamke ndio wa kwanza kudhalilika. Kumbuka kuna watoto, Hata kama hujazaa basi sema hauna kizazi, kuna watoto hata wadogo zako wa dada zako wataona hii kitu. Wewe utaita picha gani? Je, hiyo heshima itakuwepo baina yako? Kwa hiyo jamani, jihadhari. Siku hizi habari ya mjini wanaita connection. Tafadhali connection haifai. Kuwa makini, umekutana na mtu hata akiwa anashika simu, tena mkiwa katika hilo tendo, kuwa naye makini. Haya mambo ya kuchukuana mkiwa hapo mapenzi, mwisho siku kuishia mitandaoni, haya mambo hayafai, hizi connection hazifai. Kwa cha kufanya, zingatia na uchukue hatua. Sawa. Aya, mimi sina la ziada, naomba nikutakie muda mwema na wakati mwema. Naitwa Private Kungwi, mpaka wakati mwingine. Kwa lolote liniandikie hapo katika upande wa Comment, mimi nitakujibu. Niandike hapo kwenye comment, andika jambo lako na mwisho wa siku mimi nitalijibu pasipo na hiana. Mpaka wakati mwingine, sina la ziada.